Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa hamdihi hamdal abar arjuka ya adlu al-ighathata wadh-dhafar mutawassilan bilismi al-a'zami bal bikulli ismin ata lillahi nassan au khabar wa kadha bi asma samat maknuna fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Allah ya dhal jud ya ghawtha ya Rahman azza al-mustabar أنت الرحيم بنا فيا مالك الأخذ بالنصر يا قدوس دمر من كفر أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحرا وبر. أما بعد. Na mtazamaji wa Tawalan Online TV, channel ambayo kwa kweli una mapenzi nayo na nakupongeza na nakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila siku uweze kuifuatilia channel yako ya Tawalan Online TV na pia kumhamasisha, kumwelimisha, kumwambia rafiki na jamaa yako aweze kuingia katika familia ya Tawalan Online TV. Kwa kweli nikwambie, Tawalan Online TV ni elimu bila malipo na hautapata majuto kabisa kwa kuwa na channel yako ya Tawalan Online TV. Jitahidi sana kuwa ni mmoja katika waliokuwa wamesubscribe channel ya Tawalan Online TV. Baada ya kusema hayo, niingie sasa katika kukuambia jambo letu. Tawalan Online TV huwa tunazungumzia sana, tumejikita kuzungumzia asrar za Qur'an al-Karim, yani kipindi kinaitwa Ajaib wa Gharaib Asrar al-Quran. Hii ndiyo tunasema legacy au tunasema nembo au logo ya chaneli ya Tawalan Online TV. Tawalan Online TV sana imejikita katika kueleza siri za Qur'an al-Karim, kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka Qur'an yake, lakini je, tutaitumiaje Qur'an al-Karim ili iweze kuondosha shida zetu? Mtaalamu mmoja anaitwa Salqin. Daktari huyu Ibrahim Salqin ni mmoja katika wasomi wazuri sana na pia wamejitahidi kuingia sana ndani katika kuielezea Qur'an al-Karim. Katika kipindi hiki, katika muda huu, katika kuielezea Qur'an, basi kuna nukuu kutoka kwa Salqin anasema: tadhammana al-Qur'an al-Karim asrara la tantahi. Anasema mtaalamu Salqin kwamba Qur'ani imekusanya, imebeba siri ambazo la tantahi, haziishi, huwezi kuzimaliza siri zake. Tena akasema fi nawahin au fi nauhin mutaaddida la yumkinu hasruha, katika pande na nyanja mbalimbali. Qur'ani katika nyanja mbalimbali imebeba siri. Na akasema hadhihi al-asraru, siri hizi zilizokuwa ndani ya Qur'an, shifaa'un li amradhi ruhu, ni ponyo kwa matatizo, kwa maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho hapa tunazungumzia masala ya majini, masala ya kichawi. Qur'ani al-Karim ndiyo kitabu ambacho kinadili, kinakwenda na mambo hayo. Kwa hiyo wale wote wanaosumbuka na matatizo ya kijini, matatizo ya kichawi na matatizo ya kinafsia, matatizo ya kisaikolojia, alhasil Qur'ani al-Karim ndiyo sehemu yake. Akaendelea kusema, anatuambia alimamu huyu Salqin anasema wa amradhi ljasadi wa amradhi lmujtama, kuna maradhi ya ndani ya mwili. Haya ni maradhi yanayosumbua. Kuna maradhi ya aladia, maradhi homa hizi, maradhi ya kibiolojia na maradhi mbalimbali kama alivyosema ila akhiri, maradhi mengi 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 mengi. Hii Qur'ani al-Karim ina nafasi ya kuhakikisha unatibu maradhi hayo. Anasema mtaalamu wa kullama zdada at-ta'ammul wat-tadabbur fi ayati al-Qur'an al-Karim wa kushifat al-buhuth al-ilmiya an al-asrar, anasema an asrar al-insani wal-kauni wa sunani, qamat adillatun wa barahinun adida ala anna al-Qur'ana min indi Allahi jalla wa ala. Walidha qala subhanahu wa ta'ala katika suratu Fussilat Allah anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Hayo ni maneno ya bingwa Dr. As-Salqini akituelezea umuhimu na namna Qur'ani al-Karim ilivyokuwa imebeba siri sana. Ni siri gani ambazo ziko ndani ya Qur'ani al-Karim? Ni siri gani ambazo zitakusaidia sasa ndani ya Qur'ani al-Karim ili uweze kupona? Kwa sababu watu wengi tunaifahamu, tunaisoma Qur'ani kila siku na tunawangiwa kila siku, tuna wachawi wanatusumbua, majini yanatusumbua, maradhi yanatusumbua. Je, ni sisi au ni Qur'ani? Nani ambaye sasa hajakaa karibu na mwenzake? Ni nani? Ni wewe mtazamaji wangu au ni Qur'an? Wakati Qur'ani inasema yenyewe, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin. Lakini kitu ambacho chengine kinazidisha uwezo wa Qur'ani al-Karim kwako, anasema mtaalamu anaitwa Riyadh na Muhammad Riyadh As-Samaha, yeye anasema kwamba ala qadri darajati al-iman yakunu darajatu shifa. Anasema kwa kiasi cha daraja ya imani ndio kupona kwa Qur'ani kunakuwa kwa urahisi sana. Je, tunaweza kusema ni imani yetu haijakaa sawa sawa? Kwa nini tunadhulumiwa na tunatumia Qur'ani tunasoma lakini hatupati natija? Kwa nini tunaumwa tunatumia Qur'ani tunafanya dua mbalimbali lakini hatupati natija? Tatizo ni sisi au tatizo ni Qur'ani? Tatizo sio Qur'ani, mtazamaji wangu wa Tawalani Online TV. Qur'ani itabaki ni kitabu ambacho chenye maajabu makubwa sana, lakini tatizo ni wewe, ima katika upande wako wa imani, kama itakuwa umeisoma vizuri Qur'ani, lakini ima itakuwa katika upande wa kutojua siri na njia ambazo ukizitumia njia hizo zinaweza Qur'ani kukufanyia maajabu makubwa sana. Hebu twende katika Suratul Israi. Suratul Israi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kama itakuwa sijakosea ni aya 106. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa Qur'anan faraqnah, angalia, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'an faraqnahu, tumeiteremsha mufarraqa, yani kidogo kidogo tumeiteremsha, tumeiweka wazi, tumeipambanua. Litaqra'ahu 'ala nnas, ili upate kuwasomea watu Qur'an. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili upate kuisoma, kuwasomea watu. Hapa kwenye kuwasomea watu, maana yake ili uwasomee wapate huda min aldhalal, wapate mwongozo kama walikuwa wamepotea. Litaqra'ahu 'ala nnas, ili wasomee watu wapate mawaidha na kuzidi imani, na ili uwasomee watu wapate kujitibia kwa kupitia hiyo Qur'ani Al-Karim. Ala mukthin, ala mukthin. Anaposema ala mukthin, anasema ala mahalin, usome kwa utaratibu, usome kwa upole, uwasomee watu. Wanazalnahu tanzila. Hebu tuangalie mufassirin. Mwanachuoni anaitwa Arabi anasema Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas ala mukthi, ay Qur'anan bayyanahu wa ahkamnahu wa fassalnahu fariqan baina al-huda wad-dalal wal-haqq wal-batil litaqra'ahu 'ala an-nas fi tu'adatin wa tamahuli. Aliposema wanazzalnahu, anasema mufarraqan shay'an ba'da shay ala hasbi alhawadithi wa muqtadayati alahwal. Haya ni maneno ya mtaalamu Arabi katika tafsiri yake. Lakini ukiangalia wataalamu wengine wanatuambia kwamba hii Qur'ani imekuja kwa ajili watu waweze kuchukua elimu zilizokuwa ndani ya Qur'an. Haya ni maneno ya Sheikh Saadi kwamba ili watu wapate kutoa elimu ndani ya Qur'an, elimu ambazo zitawasaidia katika maisha. Miongoni mwa elimu hizo ni mtu kuchukua siri zilizokuwa ndani ya Qur'an Karim akaweza kujifanyia matibabu mbalimbali, akaweza kuendesha maisha yake kwa kupitia Qur'anil Karim. Swali ni kwamba kwa nini tuko naye Qur'ani lakini hatuponi? Ndio jawabu linasema hatujui ile gharaib wa ajaib wa gharaib asrari alquran. Nataka nimnukuu hapa Dr. As-Saadi anasema litaqra'ahu ala nnas. Hapa litaqra'ahu ala nnas, anasema ay ala mukthin. Aliposema ala mukthin, ay ala mahlin, imeletwa Qur'ani uwasomee watu, liyatadabbaru wayatafakkaru fi maanihi wayastakhriju ulumahu. Wa min hadha alulumi, mtaalamu anatuambia ajaib wa gharaib asrari alquran. Maneno ya As-Saadi yaliishia liyatadabbaru wayatafakkaru fi maanihi wayastakhriju ulumahu. Haya ni maneno ya Imamu Saadi. Anasema katika Qur'ani uweze kutoa elimu zake. Qur'ani ina elimu nyingi. Sasa ndo nakwambia wa min hadha alulumi, na ni moja katika elimu hizi, elimu inaitwa ajaib wa gharaib asrari alquran. Sasa katika asrari alquran mara nyingi tunaielezea herufi moja moja zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitengenezea Qur'an. Herufi hizo ni 28 na maarufu zinaitwa kama hurufu al-abjadiyya au hurufu al-hijaiyya. Herufi hizi zina siri kubwa sana, na leo tunakwenda kwa mara ya pili katika kuelezea siri ya herufi wau. Siri ya herufi wau katika qaimatil abjadiyya, katika mfumo wetu ule wa abjad hawaz. Leo tuko katika herufi ya wau. Ukisema hawaz, maana yake hii ni herufi ya sita. Ukianzia abjad itakuwa herufi 4, hau itakuwa ni harfu wau, pale itakuwa ni harfu ya sita. Lakini ukienda katika qaimatil hurufu alhijaiya, ukienda katika ule mfumo wa alif b t th, utaikuta wau pale ni herufi ya 26. Lakini ukienda ala qaimati hurufu tibbiya, ukienda katika mfumo wa kimatibabu wa he, wau ni harfu ya 27. Na herufi ya wau ina siri nyingi sana. Miongoni mwa siri ni kwamba hakuna herufi ambayo imetajwa kwa wingi sana kama wau. Herufi hii imetajwa kwa wingi sana, lakini kuna aya ambazo zimeanzwa na harfu ya wau. Baada ya wau ndio kuna alifu. Herufi aya ambazo ndani yake kuna wau. Kwa kweli wau imechukua nafasi kubwa sana. Kwa mfano, mtaalamu anatuambia kwamba ukitaka kujua wau na alif, maana kuna wau na alif, hizi zinachuana katika kutajwa kwa wingi sana. Lakini tunachozungumza sisi tunakwenda zile aya ambazo mwanzoni mwake zimeanzwa na harfu ya wau. Aya zilizoanzwa na harfu ya wau peke yake zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Takriban 2334 kama itakuwa sijakosea, 2234. Utaona ni aya nyingi sana. Sasa ili uweze kujua siri ya harfu ya wau, na kuomba ubaki katika chaneli yako ya Tawalan Online TV ili tuweze kwenda katika kipindi chetu, mada yetu inayosema ajaib wa gharaib asraril Quran.